E bwana, kinachozungumziwa sana mitandaoni kwa sasa hivi ni kuhusiana na kile ambacho mke wa Alikiba ambaye ni mwanadada anaitwa mwanadada nani yule?
Amina.
Mwanadada Amina ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa kama tunavyokumbuka kwamba Alikiba kidogo walikuwa wametengana na mke wake kwa sababu yeye yupo Tanzania, yule mke wake yupo Kenya, na sababu ambazo zilikuwa zinasemekana kwa mara ya kwanza kabisa, ukiachana na hizi ambazo kwa sasa hivi zinatajwa, ni kwamba yule mke wa Alikiba alikuwa anataka sehemu ambayo anaweza kakaa peke yake pamoja na mumewe, kwa sababu pale alipokuwa anakaa kwenye ile nyumba Alikiba alikuwa anakaribisha pia marafiki zake wale pamoja na timu yake yote ya Kings Music, au sio? Na unajua hali ya Dar es Salaam, kidogo kuna joto. Hizi ni sababu ambazo zilikuwa zinatajwa kwa mara ya kwanza kabisa kwamba hali ya Dar es Salaam kidogo kuna joto. Sasa pale nyumbani kulikuwa na timu ya Alikiba yote ile ambayo ni Kings Music, wale wasanii wakina Kilo, wakina Chidi, Keituga, kina Tommy Flavour na Budukiba mwenyewe, wote wanakuwa pale.
Tuga.
Sasa unakuta mwanamke ajiachii, unajua, alafu yule ni mtoto wa Kiislamu, kwa hiyo muda wote anatakiwa kujistiri.
Yeah.
Viungo vingine vyote ni tofauti kabisa na wadada zetu wa Gigimane wa nani, au wenyewe wako free tu muda wote, lakini kuna huyu mwanamke huyu Amina anaonekana yeye amekulia katika malezi fulani ya dini, au sio?
Sana.
Yaani muda wote anatakiwa kujistiri. Mtu ambaye anapaswa kuona mwili wake ni mumewe tu. Kwa sasa pale hivi alikuwa hawi huru. Unakuta muda wote ye yuko tu kwenye hijabu, kwenye nini, unakuta zile. Sasa unakuta anaumia. Sasa ilikuwa ni sababu ambazo zilitajwa, lakini vile vile tunafahamu kabisa kwamba watu wanapokuwepo wengi na mke wa Alikiba si mtu mwongeaji, unakuta sometimes anakeleka, au sio? Yani mwanamke ambaye ni mkimya sana. Hizo ni sababu ambazo zilikuwa zinatajwa mara ya kwanza kabisa kwamba ameondoka kwa Alikiba sababu ya watu kuwa wengi pale kwenye nyumba ambayo Alikiba alijenga, kwa sababu familia yote ilikuwa inashinda pale. Lakini kwa sasa hivi vitu ambavyo tunavisikia mitandaoni ni kwamba mke wa Alikiba aliweza kuondoka kwa Alikiba ni sababu ya Alikiba kuonekana na mchiti sana. Sasa leo hii bwana, unaambiwa kwamba tunafahamu sakata ambalo lilikuwepo lililokuwa linaendelea kati ya Alikiba pamoja na Diva. Walitukanana sana na Diva akaamua kuanika mahusiano ambayo yalikuwepo kati yake pamoja na Alikiba kwamba bwana, sisi tulikuwa tuna date Alikiba pamoja na mimi, yani Diva. Sasa watu wakastuka, kumbe Alikiba alikuwa na date na Diva kipindi tena yuko na mke wake, au sio?
Yupo na mke wake.
Maana yake Alikiba alikuwa anasaliti ndoa.
Yeah.
Na Diva akasema kwamba walikuwa na date ni kweli, na kipindi hicho Alikiba alikuwa na mke tayari. Na ukiangalia zile chattings ambazo Diva aliweza kuvujisha zilikuwa ni kwamba anamwambia Alikiba kwamba Alikiba wewe una mke eh? Lakini Alikiba anasema bwana, mimi nakupenda wewe, unaona eh? Diva anamwambia bwana Alikiba una mke wewe, lakini Alikiba anang'ang'ania. Kwa hiyo zilikuwa ni skendo ambazo of course zilitrend na kuvuma sana, na tukaja kuona pia mke wa Alikiba na yeye ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ujumbe ambao unaonesha wale jamaa wamebeba jeneza, wale wajuba tunaita wajuba wale wamebeba jeneza, alafu akaandika rest in peace RIP. Watu wakaanza kujiuliza RIP manake nini? Wakatafasiri kwa haraka haraka wakasema kwamba inawezekana ni sababu ya hizi jumba ambazo Diva ameweza kuvujisha na pamoja na siri ambayo Diva akaweza kuvujisha kwamba kipindi Alikiba yupo na mke wake alikuwa bado anamsaliti kwake, au sio? Kwa hiyo akasema RIP manake ni kwamba ile ndoa yake ndo imekwisha tena.
Yeah, huenda kumbe huenda huyu mke wa Alikiba zile posti za Diva zisingevuja, huenda kuna asingetambua, afu huenda wangerudisha hata moyo wakarudiana.
Asingetambua. Kweli.
Kwa huenda amekaa sana, baada ya kuona vile akasema kumbe hii nayo ilikuwa hivi, kumbe alikuwa anatoka na huyu tena, umeona.
Kweli.
Sasa kitu kama kile bana kinamsababisha mwanamke anakata tamaa, sema aisee, yani mtu namwamini alafu kumbe anakutendea vitu kama hivi, umeona.
Kwa akaandika RIP pale, watu wakasema kwamba ndo bye bye tena ndoa ya Alikiba pamoja na huyu mwanadada Amina. Kwa sasa hivi tena mke wa Alikiba ameweza kuposti tena ujumbe mwingine kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao huu ujumbe umeleta utata mkubwa na watu wengi design kama ameweza kutoa maoni yao, wanamshauri na nini. So unajua tena Alikiba ni kipenzi cha watu, au sio?
Sana sana.
Ya kwa wanapoona kwamba ndoa yake kidogo inayumba, unakuta kuna watu wengi ambao wanajitokeza wanamshauri hapa na pale, afanye nini, avumilie tu ndoa, sijui ndivyo ilivyo na nini.
Sasa mke wa Alikiba leo kitu ambacho kakiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ni ujumbe ambao unasema kwamba kuwa makini na vitu ambavyo unavivumilia, kuwa makini na vitu ambavyo unavivumilia vinaweza vikawa na upande mbili au vina pande mbili, akiwa na maana kwamba unapovumilia kitu, si ndivyo?
Yeah, kabisa.
Aidha unategemea kule ambako kitaenda, maybe kwa mfano sasa kama yeye alivyokuwa anavumilia ndoa, au sio?
Yeah, kwa maana yake alikuwa anafanyia
Kwamba anategemea kwamba maybe atakuja kurekebika au anaweza asirekebike, eh?
atakuja atarekebika.
Kwa hiyo ndio maana ameweka huu ujumbe na kusema kwamba kuwa makini na vitu ambavyo unavivumilia, kuwa makini na vitu ambavyo unavivumilia. Sasa ukiangalia kwa huu ujumbe kwa haraka haraka unagundua kabisa kwamba huyu mke wa Alikiba anateseka sana sababu ya ile ndoa, au sio?
Of course unajua bana, huenda unajua watu wanaweza walimlaumu kwamba Alikiba ni mstaarabu sana, imekuwaje sasa ameachana na mwanamke? Huyo mwanamke alikuwa na tabia mbaya, kumbe hamna, maskini. Yaani wanakuja kwanza kuzisha kabisa, kumbe huyu mwanamke alikuwa ni mwaminifu kwa Alikiba. Unajua hawa watoto wa Kiislamu sana mara nyingi wanakuwa ni waaminifu, sio watu wa kutoka toka sana, unaona.
Kweli.
Sasa amekuja kuonyesha kabisa, yani yeye alikuwa kwenye haki na aliamua kuondoka kwa sababu alivumilia sana matendo alikuwa anafanywa na Alikiba.
Kweli.
Mwisho wa siku ikawa kama vile imekuwa too much sasa, umeona?
Kweli.
Akaamua kuondoka. Kwa mpaka sasa tunaanza kuona anaposti vitu anaonyesha kama hivi kuwa makini na kitu unachokivumilia. Kwa sometimes inaweza kuwa ni positive way au negative way. Unaweza kuvumilia kitu kwa muda mrefu, baadaye ya kupungua ndio kazidi kuongezeka. Kama ni kwa affect yazidi kwa affect zaidi.
Kweli.
Umeona, ndo anaposti vitu kama hivi, analalamika sana.
Na nimeona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi kwa kweli, na watu wengi wanamshauri kwamba mke wa Alikiba inabidi avumilie. Mke wa Alikiba inabidi avumilie kwa sababu ndo ndoa. Unajua mtu unapoingia katika ndoa unakuwa ni kitu ambacho kiko sensitive sana, eh?
Sana.
Ya, na ndoa kuvunjika kirahisi aga si, yani kuvunjika vunjika ovyo ovyo aga si kitu ambacho kinaweza kikafanyika kirahisi hivi, au sio?
Yeah, kweli.
Na unajua watu wanasema kwamba mwanaume kuchiti ni kitu cha kawaida. Mwanamume kuchiti ni yani wanasema mwanaume siku zote hobi yake aga hawezi kukaa na mwanamke mmoja, ni wachache sana.
Yaani bana, unajua bana, unaweza kumpenda mtu, unajua yani kikawaida binadamu watu tunapenda mara moja, umeona?
Wachache sana lazima
Lakini tamaa ndo tumeumbiwa tamaa sana.
Kweli.
Kwa hiyo sio kama labda unaweza kuwa unamchiti mke wako ukawa kama umpende, unampenda mke wako lakini zile tu tamaa za mwili si hivi na vile, si unajua.
Kweli.
Kwa hiyo ukapita hivi ukakutana na mwanamke mwingine ukamtamani. Sio kama umpendi mke wako, mke wako unampenda sana, ila tu zile tamaa za hapa na pale, vitu kama vile, unaona.
Kweli. Sasa inavyoonekana ni kwamba Alikiba alishindwa kuelewa nature mke wake.
Yeah.
Mke wake alikuwa anataka labda awe na, alafu na kazi pia ya Alikiba, na kazi ya Alikiba inawezekana ikawa ina changamoto kubwa sana, inamfanya Alikiba
Ina changamoto sana. Inachochea yani ina influence vitu fulani kutokea kwa Alikiba. Sababu muziki unajua bana, unaweza ukatoka ukaenda studio hata ukakaa siku 3, unaona.
Kweli.
Lakini kwa yule mwanamke, unajua wanawake wa Kiislamu ni mwanamke ambaye anampenda mume wake amuone muda wote. Umeona vitu kama vile. Sasa Alikiba labda amepata show, ameenda ametoka nje ya nchi. Ameenda kukata wiki moja au wiki na zaidi, umeona. Kwa mwanamke lazima huko anavyoishi huko anaishi.
Alafu bado tena ukaletewa na skendo tofauti tofauti.
Alafu skendo za kwamba huyu anafanya vitu kama hivi na hivi, anavumilia, anamuuliza, oh, mbona nasikia hiki na hiki, anamwambia bana hamna kweli kama huo. Kwa anatulia. Kuna vitu vingine huenda aliconfirm kwenye simu, akaja akaona kumbe kweli huyu anafanya hiki, unajua. Unaweza kuchukua hata simu yako, naomba simu yako bana nifanye kitu kama hiki. Alafu akaona kuna mtu akamDM, amemtumia hata message ya Alikiba, umeona, ya mapenzi. Kwa hiyo mwenyewe akaconfirm mpaka kufikia hatua akaondoka. Kuna vitu kama ameshathibitisha. Ndio maana mpaka leo anakuja na anaposti vitu kwamba uvumilivu sometimes unafikia unaweza kuvumilia, kumbe unazidi kupoteza muda, yani kama unapoteza muda kuvumilia kile kitu unazidi kuumia wewe mwenyewe.
Kweli. Kwenye birthday ya mtoto wao ambaye ni Kian, mtoto wa Alikiba pamoja na huyu Amina, tuliweza kuona Alikiba pamoja na Amina wako pamoja kule nchini kwao Kenya. Watu wengi wakasema kwamba inawezekana 100% ili penzi likawa limerudi tena, kwa sababu ni mara chache sana unakuta wazazi kwenye birthday wanaenda kukusanyika kwa pamoja kama wapo katika maelewano mazuri, au sio? Sasa watu wengi walianza kusema kwamba maybe wanaweza kuwa wamerudiana tena, lakini ndo hivyo bwana, tunazidi kuona vitu mbalimbali vinazidi kupostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa huyu mama Kian au mke wa Alikiba au Amina, vinavyoshangaza watu wengi na kushtusha na kusema kwamba inawezekana ili penzi ndo ikawa bye bye. Ikawa bye bye. Unajua Alikiba ni mtu fulani hivi ambaye ni mkimya alafu msiri sana. Ndio maana hata hataki kabisa kuzungumzia kuhusiana na mambo ya ndoa yake nini mke.
Vitu vyake unajua yani hata uhusiano wake, yani hata ukijaribu wale akienda hata anatambulisha muziki fulani, wakijaribu kumuuliza kwamba vipi saa mke wako mbona hatuoni, atacho kujibu atasema ise nimekuja kutambulisha ngoma yangu leo, kwa hiyo sijaja kwa ajili ya issue Ya mke wangu, mambo ya familia yangu. Kwa hiyo siku nikitaji kuja kuongea mambo, ku expose mambo ya familia yangu, nitakuja kwa siku nyingine, lakini leo nimekuja kwa special day ya kutambulisha ngoma yangu na msanii wangu.
Kweli. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.